Kuna hii ndoto ya kuota maandazi. Unaweza kuwa unapika maandazi, unagawia watu maandazi. Acha nikupe maarifa kidogo, inaweza kukusaidia. Hii huwa ina maana kuu tatu. Maana ya kwanza, huenda ikawa Mungu anakusemesha juu ya biashara yako. Maana kuna watu ni wafanyabiashara, lakini wafanyabiashara wa maandazi. Lakini namba mbili inakuwa ni mahitaji au riziki yako ya kila siku. Namba tatu inakuwa ni Mungu anakusemesha juu ya kuwasaidia watu wengine. Ukiona kwenye hii ndoto ya maandazi, uko mahali unapika maandazi, alafu kuna watu wanakuja wananunua, wanakupa pesa. Maana yake Mungu anakusemesha kwenye hiyo hiyo biashara unaweza kufanya na ukafanikiwa. Unajua watu wengi wanatamani kufanya biashara zile kubwa kubwa sana, ndio wanajua kwamba zina faida na zina mafanikio. Ila kuna mtu anaweza akawa anasindika maandazi, anapika maandazi, lakini kwa sababu ni Mungu amemuitia hapo, ataongezeka zaidi, atakuwa na bakery nzuri za maandazi, alafu mtu huyu atajipatia kipato chake kupitia biashara ya maandazi. Lakini ukiota unapika maandazi na watu wananunua. Namba mbili, nimesema kwamba inakuwa ni riziki yako tu. Unajua kibiblia maandazi sio kwamba hayakuwepo, maandazi yalikuwepo toka enzi hizo. Lakini kwenye Biblia palikuwa na mikate iliyotiwa chachu na mikate isiyotiwa chachu. Mikate isiyotiwa chachu ndio hiyo ambayo walishiriki Pasaka. Lakini mikate iliyokuwa imetiwa chachu maana yake imewekewa amila, ndio hiyo tunasema maandazi. Kwa hiyo yalikuwepo. Kwa hiyo kiwango cha kumwambia Mungu utupe leo riziki yetu, utupe leo mkate wetu, maana yake unamwambia Mungu kwa habari ya riziki yako. Sasa hiyo ni kitu ambacho unaweza ukawa unaota sasa unakula maandazi. Maana yake kama ungepata muda wa kuomba, unamwambia Mungu kwa habari afungue milango ya riziki yako, na Mungu anakuwa anakuthibitisha kwamba hajakuacha, atakulisha na atakushibisha. Ndivyo inavyokuwa. Namba tatu inakuwa ni kusaidia watu wengine, yamkini ni yatima, wajane, wasiojiweza. Utaona unapika yale maandazi alafu unawagawia watu. Unakuwa na maandazi unawapa watu, unawapa watoto, unawapa watu fulani. Hiyo ni Mungu anakuwa anathibitisha kwako kwa kukukumbusha kwamba endelea kuwasaidia watu, usichoke hata kama wanakulipa mabaya, lakini mimi niko pamoja na wewe. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.